Na muhali gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa IMJ Sports, karibu tena kwenye channel yako pendwa, channel ambayo inakusogezea matukio yote ya kisports ambayo yamejiri hapa nchini Tanzania. Leo mnamo mchana, najua watu wengi sana wameona matukio yaliyotokea leo. Kwa kweli tukio kubwa kabisa la sports ambalo limeweza kuhit leo ni tukio la utambulishaji wa jezi. Simba leo wametambulisha jezi yao mpya, jezi zao ambazo watazitumia katika msimu huu wa mwaka 2022 2023. Ni jezi nzuri kwa kweli, ni jezi ambazo zimeitikiwa sana na mashabiki wa Simba, ni jezi ambazo zimependwa sana katika kiwango ambacho kimeonekana. Najua watu waliokatiza maeneo ya Sinza madukani leo, maeneo ya Vunja Bei pale, wameelewa na wameona kitu ambacho kimejiri. Kwa kweli leo Sinza ilijaa, Sinza ilifura. Waone hao watu wote walikuwa hapo kuitaka jezi ambayo imezinduliwa, na Simba wamekuwa wabunifu sana katika utambulishaji wa jezi yao kwa kuwatumia mamodo ambao wameifanya jezi imeonekana vizuri, mamodo ambao wameifanya jezi imezidi kung'aa, mamodo ambao wameifanya jezi imependwa na watu wengi. Simba wamemtumia Kalisa modo mmoja ambaye anapendwa sana na anavutia sana katika macho ya watu wengi. Lakini pia wamemtumia mwanadada Paula wa Kajala, mtoto wa Kajala. Mwanadada ametumika katika uzinduzi wa jezi hii na amekuwa moja kati ya modo ambaye kwa kweli amependeza, amependeza sana, amependeza katika picha aliyopiga pamoja na Kalisa na picha alizopiga peke yake. Kwa kweli hawa modo wamefanya jezi imeng'aa sana, jezi imehitajika sana leo, na kwa taarifa fupi iliyokuwepo ni kwamba hizo jezi zimeisha. Nimeona namna ambavyo wana Simba walikuwa na shauku na kiu kubwa ya kuvaa hiyo jezi kuelekea katika siku yao Simba Day. Wow, mwana sport. Haya mambo yanafurahisha sana kwa kweli, yanatupa hali ya kujua kwamba soka letu linaendelea vizuri, kwa sababu tumetoka tujuzi hapa kutoka kuangalia jezi za Yanga, lakini pia leo tunakuja kuziona jezi za Simba. Mjadala inayoendelea huko ni kwamba nani alitoa jezi nzuri, we unaonaje? Kweli comment hapo chini ili uweze kutuambia kwamba umeonaje jezi ya Simba iliyozinduliwa, unaweza kuizungumziaje wewe kwa upande wako ukilinganisha na Yanga. Lakini yote kwa yote, jezi imeshatambulishwa na jezi inauzwa na jezi ipo. Kwa hiyo kwa wewe unatakiwa uitafute hiyo jezi, lakini pia usisahau kutudondoshea comment yako hapo chini ukituambia kwamba ni jezi ipi ambayo umeipenda, lakini pia ni jezi ipi ambayo ni nzuri kwa mtazamo wako. Lakini pia usisahau kulike, kusubscribe katika channel yako ili kuweza kupata taarifa nzuri kabisa kama hizi na kuweza kujua kitu ambacho kinaendelea katika tasnia yako ya michezo. Karibu sana MJ Sports, karibu sana katika kipindi cha kupendwa.